Mimi kwanza niwaombeni radhi kwa sababu kilichotokea sicho ambacho serikali ilichoagiza. Mwananchi yoyote ambaye ana nyaraka ya kusafirisha chakula nje ya nchi anaruhusiwa kusafirisha, isipokuwa serikali ikitoa waraka wa kukataza tena kwamba kuanzia leo kibali hiki kimefutwa. Maana yake vibali hivyo hata kama unacho kinakuwa kimefanya nini? Kime expire. Kwa hiyo ukifika hapa walikuwa na haki ya kukusimamisha usiendelee na shughuli au safari yako. Sasa nyinyi mmenihakikishia kwamba ni wafanyabiashara wa Tanzania, ni wafanyabiashara mnapeleka nafaka zenu Tarime. Kamati ya ulinzi na usalama ya Tarime iko hapa, kanali yuko hapa. Kwa hiyo maelekezo yetu ni kwamba tutawaruhusu kuelekea Tarime, lakini katika masharti kwamba tutawaescort mpaka Tarime. Kila mtu atueleze chakula chake anakipeleka kwenye ghala gani, kwa sababu mwongozo unasema lazima tusajili nini? Maghala. Tunafanya hivi ili kudhibiti utoroshwaji wa chakula chetu nje ya nchi. Sisi tuko mpakani na kuna biashara nyingi ya magendo inafanyika, na serikali tumeamua kudhibiti utoroshwaji wa chakula nje ya nchi. Lakini pia ninawaonya msije mkafikiri mna ujanja sana kwamba mnaweka chakula kwenye yale maghala halafu usiku mnautorosha kuelekea mpakani. Mtafilisika na nafaka zenu zitakamatwa. Na utakapokamatwa, maana yake wewe ulikuwa unafanya biashara ya magendo. Sasa msipoteze muda wenu. Serikali iko macho na vipenyo vyote tumeelekeza kwa mkuu wa wilaya wa Rorya, Chikoka yuko hapa na kanali yuko hapa Mtenjele wa Tarime, kuhakikisha wanadhibiti vipenyo vyote. Chakula hakitasafiri kwenda nje ya nchi bila kufuata utaratibu.